Banda la Bohari ya Dawa MSD aliandaliwa. Karibu kwa maelezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika banda la Bohari ya Dawa. Bohari ya Dawa imeendelea kutekeleza maelekezo ya serikali. Miongoni mwa maelekezo hayo ilikuwa kwanza ni lile la kujiendesha kibiashara na kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa bei nafuu. Kufuatia maelekezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza Bohari ya Dawa kuongeza upatikanaji wa bidhaa za afya kutoka asilimia 41 mwaka 2021 na kufikia asilimia 75, lakini vile vile tumeweza kuvutia wawekezaji kutoka sekta binafsi na kuweza kuanza kufufua na kuendeleza viwanda vya ndani. Kwa hiyo tumekuwa na mikakati madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba tunaelekeza na tunawekeza kwenye sekta ya viwanda vya ndani ili kuvutia wawekezaji na kuongeza ajira nchini. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kwamba Bohari ya Dawa imejipanga kuwekeza kwenye miundombinu ya kisasa na kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusiana na ushirikiano na nchi wanachama za SADC na kuwa na makubaliano na nchi mbalimbali nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakaribisha sana MSD na tunaahidi tutaendelea kutekeleza maelekezo yote ambayo serikali imekuwa ikiyatoa. Asante sana.
Naam, ni na makamu wa rais anaongea.
Kwanza hongereni, maana nina picha na MSD. Mnakumbuka nilishakuja kule miaka ya nyuma kidogo, hali ilikuwa ngumu. Bohari yenyewe uwekaji wa takwimu za dawa ilikuwa shida, ununuzi shida, si ndio? Sasa mmefanya kazi nzuri, mmeboresha, lakini msibweteke, na huo ndio ujumbe wangu. Tunataka zile changamoto zote sasa ziishe, wizi wa dawa ukome, sawa? Ununuzi ule, wale wengine waliokuwa wanashirikiana na taasisi nyingine za mtu mmoja mmoja, alafu dawa zinaishia kule kwa watu binafsi, muhakikishe unaisha. Sababu ndio mnavyoweza kuaminika sasa kwenda kutoa huduma mpaka huko nchi za SADC. Tumeelewana eh? Na wapongezeni kwa hatua mlizofanya kureform, lakini haitoshi, muendelee kufanya mabadiliko, MSD imarike zaidi. Hongereni pia, nimeona hata yale majengo yenu pale yalikuwa kidogo, sasa ukanda huu wakati mambo safi.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, anatoka banda la MSD na sasa anakuja katika mfuko wa bima ya afya NHIF. Karibu.